Yes, bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Wake Up na Mando. Mimi naitwa Mando, nyuma ya kamera mwanangu anaitwa Mbanga. Tuko kwa ajili ya kuletea habari zetu za kiburudani. Of course na story kadhaa. Na story mbili tatu mbili tatu nne. Na story ya kwanza leo ningetaka nianze na mwanetu Juma Jux. Juma Jux, weekend hii kuna taarifa ilitolewa na jarida la Not Just Okay. Ili jarida la Not Just Okay, of course ni peji kubwa sana. Imetoa album, imeandika best album 2025 so far. Kwenye orodha kuna album pamoja na EP. So wameweka ya kwanza ni 5 ya Davido. Ya pili ni Kizz Daniel, Uncle K, Lemon and Chance. Ya tatu ni Say Vibes, Children of Africa EP. Ya nne ni Black Sherif, Iron Boy. Ya tano ni Olamide, inaitwa Olamide. Ya sita ni Kojo Black, inaitwa 131 EP, yani 131 EP. 1 2 3 4 5 6. Ya saba ni ya Zinoleesky Nigeria, inaitwa Gen Z. Ya nane ni Juma Jux, inaitwa A Day to Remember. Ya tisa ni A Day to Remember ni EP. Ya tisa ni Joeboy, inaitwa Viva La Vida. Na ya mwisho ni Kunmie, Before We Become Strangers. Zipo ngapi? 10. Na kwenye orodha namna mshikaji alivyopangilia, na maana Jux yuko nafasi ya 8. Na ukiangalia hapa kuna EP ya Juma Jux, EP ya Kojo Black, EP ya Say Vibes, hizi ni EP. Hapa wametoa EP na album ambazo zimefanya vizuri in terms of engagement, in terms of numbers. Kwa sasa mziki wa sasa hivi namba ndio kila kitu. Mziki wa sasa hivi hatuangalii tu imetrend vipi, watu wamefanya challenge vipi TikTok na vitu kama hivyo. Tunachoangalia ni numbers. Jux ndio kwa mara ya kwanza naingia kwenye hizi list na EP yake. So tuko mara ya kwanza, ndio msanii pekee kutoka East Africa, East and Central Africa. Sasa wameangalia sana in terms of numbers. Ukija kwenye namba, kwa mfano mimi nataka kuangalia tu, sitaki kuangalia kwingine. Of course, ukienda kuangalia kwingine anafanya vizuri, lakini ukija kwenye Spotify ya Juma Jux, hii EP A Day to Remember, ngoma ya kwanza ni Celebration, ya pili ni Masheila, ya tatu ni Si Mimi, ya nne Godsign, ya tano Ololo, ya sita You, ya saba X wa nani. Ziko saba. Na ukija Spotify God Design ina 3,200,000 Spotify. Ukija katika wimbo, ukiachana na Ololufemi, Ololufemi of course haipo kwenye EP lakini na milioni kama 4. Enjoy milioni 11, hiyo tunaijua. Si Mimi na 900,000. Mshanielewa? So ukija in terms of numbers, EP ya Jux imejitahidi mpaka Spotify. Na ndio maana Juma Jux leo tunazungumza, of course ameshuka tena. Hiki nako nitakizungumza vizuri baadaye. Amedrop, amefika nafasi ya 3. EP ya Juma Jux ni miongoni mwa EP na album ambazo zimefanya vizuri kwa 2025 Afrika nzima. Kwa mujibu wa Not Just Okay ni kwamba katika album na EP 10 barani Afrika kwa mwaka 2025 ya Jux ipo. Of course unajua ngoma kwa mfano ya God Design ilivyofanya vizuri. God Design I think imevunja rekodi nyingi sana za Juma Jux. Ukiangalia EP ya Jux kwa upande wa Western Africa, Nigeria, Ghana na baadhi ya mataifa ambayo ni jirani, EP ya Jux iliingiza ngoma zote 7 katika orodha ya ngoma 20. EP kwenye chati za iTunes Music. Kwenye platform ya iTunes, EP ya Jux iliingiza ngoma zote 7 top 20 iTunes. Sio hivyo tu, ngoma 2 God Design, Maisha Ila I think na Celebration, Hasa hasa God Design ilishika nafasi ya kwanza Nigeria na Ghana. Kwa upande wa East Africa usiseme, ilikamata sana EP ya Jux ilivyotoka, kila kona ilikuwa ni God Design. Nigeria ikashika nafasi ya kwanza iTunes, achana na iTunes tu, ikashika nafasi ya kwanza kwenye chati nyingi. Na wakati huo tunazungumza, wasanii wengi wa Nigeria kama tunavyoangalia akina Davido, akina Olamide, akina Zioni, akina nani walikuwa wametoa kazi, akina Joeboy walikuwa wametoa EP na album zao. Lakini EP ya Jux, bila kuangalia majina ya wasanii ambao wapo wametoa EP kwa Nigeria, ilipanda mpaka nafasi ya kwanza. Ngoma ya God Design ambayo alikuwa na Phyno mpaka nafasi ya kwanza, na baadhi ya ngoma zingine zikawa nafasi ya pili, nafasi ya katika top 10. Jux anaingiza ngoma tatu Nigeria iTunes Trends. Katika ngoma ambazo zimefanya vizuri, Jux aliingiza ngoma tatu katika top 10. Sasa vuta picha, wa Nigeria kuna wasanii wangapi wakali na wangapi walikuwa wametoa kazi kipindi kile, lakini mshikaji aliweza kuingiza ngoma tatu top 10. Lakini pia Juma Jux aliongeza, alikuwa wa pili Afrika Mashariki. Yaani Tanzania ilikuwa nafasi ya pili baada ya Diamond Spotify. Manake alipanda kwa kasi kubwa sana. Though EP ya Jux itapambana na album ya Marioo. Album ya Marioo, The Godson, ukija katika uhalisia kwa numbers, Marioo amezidi Juma Jux kwa sababu ngoma ya Juma Jux God Design na milioni 3 na, lakini Nairobi ya Marioo na milioni 4.3. Marioo hajaingiza ngoma moja tu ambazo zina namba nyingi Spotify. 2025 ipo kwenye album ina 1.3, though ilitoka mapema, lakini pia Wangu na Harmonize ina 1.0 milioni, ina milioni 1, hii ina milioni 1.5, hii ina milioni 4. Maana ni kwamba Marioo aliingiza ngoma nyingi, ana numbers nyingi Spotify kuliko EP ya Juma Jux. Sio kesi, tunachoangalia ni album pia kwenda mbali zaidi. Maana yake ni kwamba Jux kupitia harusi yake na Priscilla ilipush EP yake kusikilizwa na Juma Jux kupanda mpaka nafasi ya pili Tanzania kwenye upande wa Spotify. Hata ukienda YouTube katengeneza numbers nyingi sana YouTube. Lakini ngoma ya God Design ilisaidia sana pia Juma Jux kusikilizwa zaidi nje ya mipaka ya Tanzania. Ngoma ya God Design akiwa na Phyno ilisaidia sana kupush Juma Jux kusikilizwa nje ya mipaka ya Tanzania. Nirudi kwenye pointi yangu. Wakati namzungumzia Juma Jux mara ya mwisho before ya leo, Juma Jux kwenye Spotify alikuwa nafasi ya pili baada ya Diamond. Nilimwambia Juma Jux, unapomaliza mambo ya harusi na EP, remember kuna maisha bila ya EP na kuna maisha bila ya kolabo na Diamond. Hayo ndiyo maisha halisi. Zungumza kwa sababu Juma Jux aliblow, alipaa kwenye upande wa numbers. Hakuwepo even top 6, top 6 ya wasanii wenye monthly listener kubwa Spotify. Monthly listener kubwa Spotify. Hakuwepo top 6. Juma Jux baada ya tukio lake la harusi alipanda mpaka nafasi ya pili. Nafasi ya pili baada ya Diamond 1.5, 1.6, Juma Jux 800,000. Yaani monthly listener ambazo hakuna msanii wa Tanzania ameshawahi kuipata zaidi ya Diamond. Harmonize wameishia 700,000 na Ray Vanny 700,000, 600,000 hapo. Baada ya tukio la harusi kuisha na EP inaendelea kusikilizwa, Juma Jux nao ka drop kafika 559,000. Harmonize kapanda, yuko 500,000 pia na 60 na kitu, ila Harmonize kaenda nafasi ya pili baada ya wimbo, nafikiri wimbo wa Harmonize na Rude Boy umempush Harmonize kawa nafasi ya pili. Brother, hongera sana my brother. Mimi niko hivyo. Hongera, hongera sana kwa sababu ya EP yako imefanya vizuri. Hiyo lazima tukupe big up. Hongera kuingia kwenye orodha. Nafikiri siwezi kusema ndio msanii wa kwanza kuingiza EP au album, nope. Ila kwa mwaka 2025 ndio msanii pekee East Africa kuingiza album top 10 Ya album na EP ambazo zimefanya vizuri barani Afrika kwa mujibu wa Not Just Okay, jarida la Not Just Okay. Je, umejipanga vipi baada ya harusi? Kwa sababu nao tunazungumza in terms of numbers, umeanza kushuka, umeanza kushuka. Huo ni ukweli. Kwenye upande wa numbers umeanza kushuka, umeanza kushuka. Maana yake ni kwamba ili uweze kupanda kwenye upande wa numbers zinahitajika kazi zenye quality, zenye ubora. Ili Jux aendelee kuandikwa kwenye majarida makubwa barani Afrika, havitahitajika maneno tena, hakuna harusi tena, ni kazi. Ukiangalia kwenye numbers ambazo zimefanya vizuri zaidi Spotify, nyimbo zilizofanya vizuri zaidi Spotify, Enjoy ambayo uko na Diamond, Ololufemi ambayo uko na Diamond, God Design ambayo uko na Phyno. Mimi nawajua watu wenu, mimi najua watu wa karibu wa wasanii wetu, hawawezi kukuchallenge. I know. Hapo taambiwa tu, ah baba, tukirudi tunapiga tunapiga. Bro, sio kupiga tu. Harusi ilisaidia sana kukupa promo. Na hapo ndio maana mimi nawaambia unaweza ukatrend sana ukaenda juu kimuziki, unaweza ukatrend sana ndio ukashuka forever, kama utakuwa na akili ya kutengeneza matukio ambayo yanakuza brand yako, yanakuza ukubwa wako nje ya muziki. Kama hivi Jux sasa hivi ana story nyingi za kuzungumziwa, sio muziki tu, nyingi sana. Diamond, Priscilla, si vitu gani vingi sana vya kuzungumziwa Jux. Pia una uwezo ukatrend sana, ndio ikawa tiketi ya wewe kuisha kabisa kimuziki, kwa sababu wasanii wengi huwa wana panic baada ya kushindwa kurudi kwenye piki aliyokuwa nayo, inajikuta au anajikuta ana panic. Ukisha panic tu kwenye muziki, kwisha habari yako. So inawezekana akaja kutafuta upepo ambao alikuwa nao, kwa sababu ukweli ndio huo. In terms of numbers, taratibu zimeanza kushuka. Mind you, Jux ana EP. Harmonize kashampita. Harmonize ana ngoma moja tu, ngoma moja tu kashampita tayari. Harmonize ngoma ni moja. Ushanielewa? Tunatarajia kuona wasanii wakubwa wengi, na hatuwezi kuona wasanii wakubwa wengi kama msanii mwenyewe hajavaa jukumu la kufanya kazi yenye ubora. Sijasema Jux afanye kazi yenye ubora, maana yake ni kwamba ajipange. Jux alifika 800,000 wakati Harmonize ana 500,000, 300,000 wazima. Kwani harusi imepita na muda gani hapa? Harusi imepita na miezi miwili mitatu imefika? Nafikiri ni mwezi mmoja, miezi miwili au mwezi mmoja na ndani ya mwezi mmoja na Juma Jux karudi nafasi ya pili, wameshuka watu 300,000 Matthew Listen. Of course najua umekaa hujatoa ngoma na nini, lakini EP yako ina deserve kabisa kukupa numbers. Baada ya kutoa EP, why numbers zinashuka? Maana yake ni kwamba watu wengi walikuwa wanakufuatilia kwa sababu ya tukio la harusi. Yani is question. Kwa nini usitengeneze, yani challenge ulionayo itengeneze kuwa fursa. Badala ya watu wengi walikuwa wanakufuatilia kwa sababu ya harusi, fanya watu wale wale wakufuatilie kwa sababu ya muziki. Kwa mwaka huu breakthrough, ukitaja wasanii ambao wamevunja rekodi, Jux ana tuzo yake, sio Tanzania, Afrika nzima. Jux ni msanii ambaye amesurprise watu, ndio msanii aliyefanya vizuri zaidi Afrika Mashariki overall kwa mwaka. Utajumlisha matukio yote na nyimbo zake, kila kitu, ndio msanii aliyofanya vizuri. Mimi naniumiza sana ninapoona msanii alifika pale, halafu kuna namna, ushanielewa? So maana yake ni kwamba hii ni green light kwa Jux na management yake. Tuko mbioni kwenda kwenye red light. Usirudi kule ulipotoka. Maintain my brother. Na ndio maana mimi huwa nawaambia wasanii katika standard unaoiseti, jaribu kufanya kila kitu maintain. Kila kitu maintain. Nafasi ambayo uliipata mwaka 2025, tunatarajia mwaka 2026 iwe kubwa zaidi. Hizi show za nje and stuff ziwe nyingi zaidi. Huo ndio kweli, show lazima ziwe nyingi zaidi. Sasa show haziwezi kuwa nyingi kama haujajipanga vizuri kimuziki. Sisi ni kukumbusha tu, tunakukumbusha tu. Sitegemei kuja kukutana na story mwakani. Ah, Jux, da Jux, da Jux ingekuwa hivi jamani. Light, light. Tuanze kukutana na story za light kuhusu Jux. Tumeshatengeneza star, tumetengeneza msanii mkubwa ambaye nao anatakiwa kumaintain standard aliyoiseti. Huwezi kuimaintain Kwa kutulia hivi. Umeipa gap, EP yako imefanya vizuri kwa nafasi yake. Maana yake sasa hivi unachotakiwa kurudi, my brother, kwenye business, kwenye kazi yako. So neno langu la mwisho, big, big, big shout out sana, kwa sababu pia lazima tupongeze management yako, akina Sogadi, akina Ulimwengu na wengine, lazima tuwapongeze, kwa sababu mimi na uhakika kabisa mafanikio yote ambayo umeyapata huwezi kuyapata mwenyewe, lazima wale wawepo pembeni. So huu ndio sasa mkikutanaga na wasanii wakubwa wanapondwa, wanatukanwa, msije mkamaindi mkaona kama mnatukanwa, msanii wenu kasha kuwa msanii mkubwa, halafu mkichemka tu mtakutana na maneno sana, na hapo ndio watakapowapanikisha.